Hatua ya robo finali, nusu finali dhidi ya Young Africans.
Nusu fainali.
Lakini safari hii mmesema mnahitaji mataji yote, na umezungumza hapo mnahitaji kila taji mnaenda kushindana, muhakikishe mnachukua. Ipo CRDB, lakini pia ipo NBC Premier League. Wana Singida, una nini la kuwaambia kuhusiana na mashindano hayo? Kocha tayari ameshakuja na maandalizi mmesema mnaanza mapema ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sana. Pre-season tulivyomsikia sio anasema ilikuwa ni Arusha.
Mimi nimefanya kazi Singida na timu zote, ile ya mwanzo ambao sasa hivi haipo tena, na sasa nafahamu wana Singida walivyo, wa pale Singida na wa maeneo mengineyo. Wamechoka kuwa wasindikizaji. Yaani hakuna shabiki anayependa kuishabikia timu basi tu kwa sababu anaishabikia. Kila shabiki anatamani timu anayoishabikia iwe na mafanikio. Na mafanikio yoyote ya timu ya mpira wa miguu ni mataji. Kwamba umeenda kushiriki mashindano haya umebeba kombe. Hayo ndio mafanikio makubwa kuliko yote. Kwa hiyo niwaambie tu wana Singida, tunafahamu kiu yao na kiu yao ndo kiu yetu pia. Tunaenda kuhakikisha tunapambana kwenye kila mashindano tunayoshiriki na target ni moja. Huko nyuma tulikuwa tunasema tu sisi tunataka twende tu top 4, sijui yani ile kinyonge nyonge, kutokujiamini. Lakini baada ya kufanya tathmini ya kina, baada ya kuona kiu ya mashabiki wetu ni nini, lakini pia baada ya kuona kwamba inawezekana kufanya chochote, tumejipanga na tunaendelea kujipanga ili twende tukathubutu. Tunaenda kuthubutu na uzuri mataji haya yanabebeka vizuri tu. Anashinda, anachukua Mlandege taji kule Zanzibar, tunashindwa Singida Black Stars ndugu yangu. Tunataka tushiriki mashindano yote na twende kwa lengo la kuchukua mataji, na tutajaribu na tutafanikiwa inshallah.
Mwanzoni stories zilikuwa kila timu namtaka Marouf Tchakei, namtaka na kila mtu anataka mchezaji wenu. Lakini sasa hivi tumeona kimya. Ni mmefunga kufuli kwa kila aliyekuwa kitajwa na kunyoshea vidole.
Wamechoka. Wewe kila siku unaomba upati. Wameonyesha dhamira hiyo mara nyingi kweli na huwezi kuwalaumu. Mchezaji kama Marouf Tchakei anaweza kucheza timu yoyote hapa Tanzania. Top top quality. Wachezaji kama wakina Elvis Rupia hawa, kipindi kile kina Bruno Gomez. Ni usajili ambao kila timu inatamani kwa hii mali tunaitamani kwenye timu yetu. Lakini mwisho wa siku akija wanakutana mikataba miaka mitatu, kuvunja shughuli yake sio ndogo. Na pia wanakutana labda na timu tuna malengo marefu ya muda mrefu na mchezaji. Kwa hiyo inakuwa ngumu, wanashindwa kufika katika madau tunayoyahitaji kwa sababu mchezaji sio mtumwa. Mchezaji akifika dau zuri mnaweza mkamuuza. So wanashindwa kwa sababu hizo, lakini kimsingi inaonyesha kwamba tuna wachezaji wazuri na tumefanya scouting nzuri. Eneo letu la scouting tumelitendea haki, na ndio maana unaona tunavutia watu kuwa na wachezaji wetu. Lakini yote ya yote, hata sisi tunatamani wachezaji kutoka timu nyingine. Wale ambao tunawahitaji kimahitaji ya kiufundi, tunawa approach, tukiona tunawamudu tunawachukua. Wapo wachezaji ambao tumewachukua timu zao hazina furaha, lakini kwa sababu ndio hivyo tumeshapeleka ofa na hawakuwa na jinsi. Ndugu yangu Hashim Ibwe kuna wachezaji wake pendwa kabisa lakini kwa sababu hakuwa na jinsi alilazimika kuachia, na ndio football ilivyo. Kuna muda unabidi uuze wachezaji wako kwa ajili ya mambo mengine yaendelee. So tumefanya hivyo kwa lengo la kuboresha timu yetu na kuitengenezea ushindani halisi kwa kuanzia msimu huu 2024-2025.
Waambie wana Singida mipango ya pre-season tunaanzia wapi na tunamalizia wapi? Kutakuwa labda na michezo ya kirafiki, tunasikiza ratiba ya mwalimu.
Wanasingida wanatakiwa wafahamu kwanza, hivi sasa timu imeanza kuripoti kambini rasmi jijini Dar es Salaam mahususi kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2024-2025 pre-season. Na tumeanzia Dar es Salaam kwa sababu tuna mpango wa kushiriki, na sio tuna mpango, ni rasmi, tutashiriki mashindano ya CECAFA Kagame Cup kwa mwaka huu 2024. Tayari taratibu zote zimekamilika, tumesharuhusiwa na wenye mashindano yao, tunaenda kuyashiriki kuanzia tarehe 8. Kwa hiyo kambi ambayo tumeiweka Dar es Salaam ni maalum kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo. Na kocha leo amezungumza, yeye hayatazami haya kama mashindano anaenda kushindana, anazitazama kama ni mechi za kiufundi kwa ajili ya kumsaidia kuijua squad yake, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ubora wa timu, kisha aende akajipange sasa kwa ajili ya msimu wa mashindano. Kwa hiyo mashindano haya yamekuja katika wakati sahihi, kipindi ambacho tunatengeneza timu, kipindi ambacho tuna kocha mpya, tuna wachezaji wengi wa kigeni wapya.
wanaokwenda kufanya kazi na kocha. Kwa kupitia mashindano haya wataanza kupata ile sense kwamba tunaenda vipi, na ni baraka kwetu. Kwa hiyo tutayashiriki, wana Singida wote watakuwa wajue timu yao itashiriki, na bahati nzuri nafikiri yataonyeshwa kwenye television. Kwa hiyo wataanza kuonaona ile ladha ambayo wanaisubiria kule, ile test wanaanza kuiona mapema tena pengine kuliko timu yoyote sasa hivi ya ligi kuu. Yaani Singida Black Stars ndio timu ya kwanza itakayoanza kuonesha raha zinazoenda kutokea katika msimu ujao kabla ya timu nyingine yote haijafanya hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Singida wajiandae kuishuhudia timu yao, na mashindano hayo kwa taarifa ambayo tumezipata yatafanyikia Dar es Salaam peke yake, hatutaenda tena Zanzibar. Ni jambo zuri, tutapata utulivu hapa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tutashiriki hapa na watayaona. Kwa hiyo waanze kujiandaa, naamini wakiona wana Singida uzuri wakianza kuiona huko watahamasika, na uzuri jezi zinakuja. Tunatamani mipango yetu inavyoenda ifanikiwe kwa 100%. Tunataka tuzitoe jezi zetu kabla ligi kuu ya msimu ujao haijaanza, msimu wa mashindano haujaanza. Jezi ziwe tayari, tuzitambulishe, watu waanze kuchanga pesa zao wazinunue. Ligi ikianza mechi ya kwanza watu wanakuja na jezi zao uwanjani. Sisi ni miongoni mwa timu chache Tanzania. Sema nyinyi mfanyagi research. Katika nchi hii ya Tanzania, hizi mechi zote tunazoziona timu zote hizi sijui 16 10 na ngapi. Yaani timu ambazo zinamiliki jezi zake na hizo jezi zinapatikana mpaka madukani, jezi za mashabiki, haifiki hata nusu ya timu zote za ligi kuu. Mnalifahamu hilo jambo? Kwa nikurahisishie. KMC ya Chukuchuku.
Na ndugu yako Alidi.
Jezi walizonazo miaka yote, labda sasa hivi ndio nimewashtua. Miaka yote jezi zao ni zile ambazo wanavaa wachezaji, staff na technical bench. Huwezi kwenda dukani ukakutana na jezi ya KMC. Hiyo ni katika tofauti kubwa kati ya Singida na timu nyingine za huko chini. Sisi tunaangalia wanachokifanya wenzetu ambao tayari wameshaji huko Simba, Yanga na Azam na Mungo kidogo, tunaangalia huko. Lakini wao akina KMC, Chukuchuku ambao hata jezi za mashabiki hawana.
Coastal Union huko.
Ndio maana namwambiaga Chukuchuku asiwe anajifananisha na mimi katika mambo haya. Ataaibika tu kwa sababu muona vitu kama hivi sana anaanza kumtolea siri zao. Wenyewe walikuwa wanafanya siri. Tumeanza sasa kutoa siri zao. Hata jezi za mashabiki.